Na Yanga ni heri ukutane na shetani, maana tulianza na miwa tukaifyekelea mbali, tumeenda kufunga na miwa tumeifyekelea mbali, na mzunguko wa pili tumeanza na miwa kama hivyo tumeifyekelea mbali. Kwa sasa hivi yani kila kwetu sisi mechi tunaocheza kwetu sisi ni fainali. Kama unavyoona wenzetu wala sasa hivi kwenye viwanja vile vibovu, lakini kidume kikishaingia kinatusua, uwe uwanja wa matope, uwe uwanja wa mabonde kuinama, uwe uwanja umeinuka umeinama, lakini sisi tunakwenda tunachukua pointi tatu muhimu, tunarudi tunatamba, na kama ni hapa hapa Taifa tunarudi tunatamba mtaani, lakini wenzetu wanarudi wanakwenda mikono juu, wanarudi mikono nyuma. Kwa jinsi gani kwamba sisi tuko vizuri tangia ligi imeanza, sisi ndo madereva tunaongoza. Ukiangalia timu ambayo imefungwa magoli machache ni Yanga, timu ambayo inaongoza kuto kufungwa magoli ni Yanga,
Mzee wa Utopolo,
chache ni Yanga, timu ambayo ina mchezaji ambaye ana magoli mengi ni Yanga, timu ambayo inaongoza ina mchezaji ambao wale wenzetu hawajapata hata kifaranga cha kuku, lakini kwetu sisi mchezaji anapata ng'ombe ni Yanga. Timu ambayo haipigi magoli offside, ili kipigwa goli hata mita 100 linakataliwa, ila magoli ya kuanzia mita 200 yakifungwa ni Yanga. Kwa ni jinsi gani sisi tuko vizuri.
Mtoto leo Fiston Mayele ameweka magoli mawili, unamuonaje kwenye msimu huu? Anaweza akaibuka kama mfungaji bora kwenye hili?
Msimu huu Fiston Mayele asipofikisha migoli 200 sijui, kwa sababu yani watu sasa hivi wanakuambia kukutana na Fiston Mayele ni yale wakutane na shetani, maana Fiston Mayele sasa hivi anatisha.
Mtani wenu leo wako uwanjani kule Morocco, unawapa nafasi gani kwenye mchezo wa leo dhidi ya RS Berkane?
Kwanza ukisikiliza, kwanza ukiniuliza kwamba mtani wangu yupo kwenye mechi za kimataifa, ukumbuke Umoja wa Mataifa leo saa 7 umetangaza alokwenda kuvamia nchi za watu apigwe. Kwa Simba kaenda kuvamia Morocco lazima apigwe. Kwa kitu kwa imani jinafasi. Kwa mimi nimekwambia Simba atachezeshwa mida ya saa 4 na atapigwa goli 4.
Mzee wa Utopolo,
Simba katika ligi kuu mimi naona analukaluka. Kwa mpaka sasa hivi unaona ninavyorudi mimi nyumbani, yani nikimuona, yani sasa hivi namuona kama kisinda ni jinsi gani sasa hivi yule Babu Onyango anataka kupeleka barua kwamba hiyo mechi naomba msinichezeshe, maana kama lilambishwa nyasi hapa katika uwanja wa Taifa, mimi namuona leo Babu Onyango kule ataomba sabu, na asipoomba sabu lazima alambe nyasi.
Mzee wa Utopolo, tumeshuhudia leo Makambo akipewa nafasi na mwalimu lakini akaweza kukosa goli. Kiwango cha Makambo unaweza kuzungumziaje Makambo yule wa nyuma na Makambo huyu ambaye amerudi sasa hivi?
Mpira kuna sometime waga unakubali, sometime unakataa, lakini Makambo ni yule yule, bado ataendelea kuwa Makambo mzako wajaza. Kama mlivyoona aliweza kumzomazomea juzi juzi, lakini mwisho wa siku kwenye mechi ya FA ya nani hawa EF aliondoka na mpira hapa. Kwa Makambo kwenye mechi ambayo kadi ligi inavyozidi kwenda tunakwenda kucheza kwenye mechi ya Azam Federation, Makambo apewa dakika za mwanzo acheze, kwa sababu mnavyomuingiza kipindi cha pili mchezaji akiingia uwanjani waga kama ananyong'onyea kiasi fulani. Lakini namuomba sasa kocha Nadi, kipindi cha kwanza pia Makambo aingize, uone atakavyojaza.
Vipi unamzungumziaje nani Saido Ntibazonkiza?
Ushindi wa leo
Mama, kwanza ukizungumzia habari ya Saido, yani ni sawa sana ni heri ukuta, kama nilivyokueleza, ni heri ukutane na shetani, kwa sababu sasa hivi hata pale Morogoro unaona Saido aliwaweka, akaja Mayele akawaweka. Kwa ukizungumzia habari ya Saido huku Yanga, yani kule kwingine mimi naona anazurura tu. Kwa sasa hivi tuko vizuri sana ndugu yangu.
Winga Mbappe, winga Victor Emmanuel. Nakwambia hii ndio Yanga ya peponi. Hii ambayo kila mmoja anamtibia. Leo tumepiga pasi trilioni 10,000 mzee baba. Sio bora peke yake pasi trilioni 5,000. 3-0 3-0 wamebana ameachia. 3-0 3-0 wamebana achia. Tunafanya mazoezi sisi ya klabu bingwa ndugu yangu. Hao wanafanya mazoezi ya shirikisho, waambie waje katika nchi hii. Waje wafanye mazoezi ya shirikisho. Yanga hii ambayo itamtibiwa, hao Kagera sio wabovu. Wamempiga mtani ambao kapata mafua. Hao Kagera sio wabovu, wamempiga mshindi wa pili. Hao Kagera sio wabovu, wamempiga mshindi wa pili ngao jamii. Hii ndio Yanga ya peponi. Kila mmoja ambaye atatibiwa. Hakuna, hii ndio Yanga ambayo nimesema msimu huu nisipokuwa bingwa ni nyonge hadharani.
Sasa ukiangalia ufungaji wa Fiston Mayele leo kafunga Magoli mawili. Unampa nafasi gani kwenye msimu huu kuondoka na kiatu, na watani wenu leo wako uwanjani wakicheza na RS Berkane kwenye kombe la shirikisho? Nafasi gani kwao?
Nimesema, nimekwambia hivi, umemwona yule Fiston kama ile. Yule tunakanesa sasa hivi tu. Mwakani sasa na Dortmund tunakwambia msimu huu. Tumesema Yanga na vikosi viwili. Kikosi cha kwanza kimecheza sasa hivi hapa, umeona hapa kimecheza saa 1. Kikosi cha pili kinacheza saa 4. Kule maana kuna Fiston na brother zake, unamjua mzee baba wewe. Unamjua Kisinda. Wanacheza kule saa 4. Kwa maana yake tumeshinda hapa leo na saa 4 tunashinda kweli.
Atamjulia wapi baba? Atamjulia wapi Oshie?
Hii ndio Yanga mzee baba, Yanga ya
Enonga pancha shamziba.
Atamjulia wapi Oshie?
peponi.
Atamjulia wapi Oshie?
Tumemwambia mtani, rudi nyumbani bwana mtani, pamenoga mtani. Uje kujiandaa mazoezi ya shirikisho.
Atamjulia wapi Oshie?
Sisi tunajiandaa mazoezi ya klabu bingwa. Hii ndio Yanga mzee baba ambao amesema GSM msimu ujao.
Kabisa Oshie. Kabisa Oshie.
Striker mzee nani? Striker Mo Salah. Namba 10 nani? Moses Phiri.
Kabisa Oshie.
11 nani? Victor Adebayo.
Kabisa Oshie.
Namba 7 Mbappe. Hii Yanga ya peponi.
Kabisa Oshie.
Nani ataweza katika msimu huu?
Kabisa Oshie.
Hii ndio Yanga.
Hakuna Oshie.
Umemwona yani Kibanga pale Classroom.
La kuongezea
Hakuna Oshie.
Kapiga pasi mwenyewe peke yake, kapiga pasi trilioni
alipo hapo.
Asante Oshie, Oshie.
5,000. Umemwona pale mzee Shua Boy, mzee mtoto wa Kinondoni, kapiga pasi mwenyewe peke yake trilioni 5,000.
Waambie Oshie. Waambie Oshie.
Hii ndio Yanga ambayo tumesema wanachama wote njooni mje msherekee.
Hawajui Oshie, hawajui.
Na msimu huu Simba akikaa katika hata kuongoza katika siku moja, mimi ni nyongo hadharani.
Hawajui Oshie. DJ tuplay Yanga tamu.
Mwalimu.
Simba nasema hivi, msimu huu Simba akiongoza hata kwa dakika moja ni nyongo hadharani.
Yanga tamu mzee.
Kudada
Yanga tamu.
bado
Yanga tamu. Yanga tamu.
akao. Hii ndio Yanga ya peponi mzee baba.
Yanga tamu.
Mwalimu.